Bado sakata la bondia namba 1 kutoka nchini Tanzania Hassan Mwakinyo kuvuliwa ubingwa wa ABU hivi karibuni linazidi kuchukua sura mpya, na kutokana na mengi yanayoendelea katika mitandao ya kijamii, 1news Tz imeamua kumtafuta meneja Amoma ambaye ndio meneja anayemsimamia Hassan Mwakinyo kwa hapa nchini Tanzania. Kumbuka bondia Hassan Mwakinyo aka Tornado ambao yupo kule nchini Marekani anajifua vilivyo akiweka kambi huko kwa ajili ya mechi zake zijazo za ngumi. Na kutokana na taarifa hiyo iliyoenea katika mitandao ya kijamii kwa kasi kuanzia siku ya Jumatatu, Hassan Mwakinyo yeye mwenyewe aliwatoa hofu mashabiki wake kwa kuambia kwamba wasijali, kwa kuwa kwa sasa yeye anachokiangalia zaidi ni kushinda mataji makubwa. Sasa meneja Moma ambaye ndiye anamsimamia kama nilivyokuambia Hassan Mwakinyo amezungumza nasi juu ya taarifa hizo za Hassan Mwakinyo za kuvuliwa ubingwa, na alikuwa na haya yafuatayo ya kusema.
Sasa mimi sina mengi ya kusema nikayajadili. ABU inatakiwa itetee baada ya miezi 3 mpaka 6. Hata pambano la mwisho Hassan Mwakinyo alicheza mwezi wa 9, nakumbuka alikuwa ametetea ule mkanda. Ina maana mwezi wa 9 mpaka wa 12 tuna mitatu mpaka mwezi wa 3 labda itakuwa amevuliwa kutokana na taratibu hizo, ila sina uhakika. Lakini pia kama atakuwa amevuliwa huo mkanda, basi utakuwa uko vacant kwa sababu bado haujapiganiwa na mtu yoyote. Kanuni za ABU zinasema kwamba unapokuwa champion unamiliki ule mkanda, mkanda inatakiwa uwe nao ndani ya miezi 3 mpaka 6, alafu uchezee ule mkanda. Ukisha uchezea ule mkanda unakuwa unautetea, yani una update, ina maana unaendelea kuwa bingwa, au kama mtu akikupiga na kuvua anaondoka nao. Sasa kinachofanyika pale kwamba Hassan Mwakinyo bado ana nafasi ya kuutetea, kwa sababu naamini sifa anazo za kuutetea huo mkanda, kama kweli endapo atakuwa amevuliwa, kwa sababu bado sijaona kitu kama yeye amevuliwa au kuandikwa, kwa sababu watu wa ABU ndio tunafanyaga nao kazi, ina maana tunafanyaga nao mawasiliano na kila kitu. Kwa hiyo kama inatokea issue kama hiyo, nadhani waga wanatuinform kabla ya siku 7 kwamba kutokana na kipengele 1 2 3 Hassan hajatetea mkanda siku nyingi, ABU inaweka vacant huo mkanda, yani unakuwa haumilikiwi na mtu yoyote.
Ni meneja wa Hassan Mwakinyo, bondia namba 1 nchini Tanzania ambaye kwa sasa yupo kule nchini Marekani. Meneja huyo anamsimamia kwa shughuli zake za hapa nchini Tanzania. Kulikuwa na taarifa pia za Hassan Mwakinyo kukataa kiasi cha fedha cha takriban milioni 40 na akihitaji milioni 90 na ili aweze kucheza faiti yake ya kutetea hiyo mikanda yake. Na rais wa ABU alisema kwamba walimpa fedha hizo Hassan Mwakinyo kulingana na thamani yake, na huenda Mwakinyo anaona thamani yake ni kubwa zaidi kuliko kiwango hiko cha fedha alichowekewa, au pengine ana malengo makubwa zaidi au malengo ambayo hajaweka wazi. Nini ambacho kilimfanya akatae fedha hizo? Huenda ile nia yake ya kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania nje ya nchi na kupata fedha nyingi zaidi ya hizo. Nini mtazamo wako kwa kile ambacho amekisema meneja huyo wa Hassan Mwakinyo? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.